Naona mwingine kama wewe Jehova, wastahili heshima na utukufu Bwana, wastahili kuinuliwa Bwana, hakuna mwingine Bwana ila ni wewe Jehova, ila ni wewe mwenye nguvu na uweza Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Yesu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana milele Yesu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Yahweh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu watupenda, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Yahweh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru, tunakuinua. Bwana, ni wewe tu na hakuna mwingine kama wewe maishani mwetu. Mchana wa leo Bwana, tunatangaza kuwa ni wewe Bwana. Wewe ndiye unayeweza, wewe ndiye unayetawala. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Asante Bwana, tunapoendelea tunaomba neema yako ikawe pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Haleluya. Shangilia Yesu. Simama kwa miguu yako, karibisha neno la Bwana. Shangwe na vigelegele.
Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wachani kwangu juu, ewe Mungu. Shujaa wa msalaba, shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Shalabalabasikala. Chani kwangu juu. Baba yangu, shujaa wa msalaba, umeinuliwa Naomba ukatubariki utawale, na ni kwa jina la Yesu tuomba na kusema amen. Pigia Yesu makofi ukiketi chini. Haleluya. Salimia mtu aliye karibu na wewe, mwambie leo tutabarikiwa. Salimia mtu aliye karibu na wewe, mwambie watu wanabarikiwa leo. Amen.
Moja na mstari ule wa kwanza. Wafalme wa Pili 11 na mstari ni ule wa kwanza. Wa nchi. Atawale, atawale nchi, mwachie Yesu atawale, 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 mwachie Yesu atawale, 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 mwachie Yesu atawale, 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 mwachie Yesu atawale. Asante Yesu kwa ajili ya neema yako, asante kwa nguvu zako. Wafalme wa Pili 11. Na Athalia mama yake Ahazia alipoona ya kuwa mwanawe amekufa, akainuka akawaharibu wazao wote wa kifalme. And when Athaliah, the mother of Ahaziah, saw that her son was dead, she arose and destroyed all the royal seed. Funga Biblia yako. Maandiko inazungumza mambo ya wana wa Israeli. Kuna mama ambaye ako pale ambaye alijitawaza ili akuwe the queen, atawale Israeli. Maandiko inasema kwamba kukawa kunazaliwa watoto wa kiume. Watoto wa kiume ndio wangetawala, watoto wa kiume ndio wangekuwa wafalme. Na maandiko inasema huyu mama mtoto wake alipokufa akatoa oda, akasema ya kwamba watoto wote wa kiume wauawe. Bwana asifiwe. Alipoona kwake kimeumana, akasema kila mtu kwake pia kiumane. Topic yangu, you can't be stopped. You can't be stopped. Hawezi ukazuiwa, hawezi ukasimamishwa. Watoto walikuwa wanazaliwa wa kiume ili waingie katika nafasi ya kutawala, na maandiko yananiambia ya kwamba huyu mama ambaye alikuwa anaitwa Athalia alikuwa ni mkatili, alikuwa ni mama wa kipepo aliyetawala wakati wanaume ndio wanatawala, yeye akajitwalia kitu cha utawala.
Kupitia mlango wa nyuma, kupitia nguvu za giza, akatawala na akajua katika akili yake ya kwamba watoto wanaozaliwa wakati wowote kuna kijana ambaye atatawala, na akawa amejiambia ya kwamba kwa sababu kwake kumezaliwa mtoto wa kiume, yeye amezaa mtoto wa kiume, akajua ya kwamba nikishatokea huu kijana wangu atatawala. Lakini naye Mungu ni nani? Akaoa yule kijana wake. Maandiko hiyo mstari inasema alipoona mtoto wake amekufa, akatoa oda watoto wote wa kiume wauliwe, watoto wote walio ambao wangetawala waweze kuuliwa. Lakini naongea na moto siku ya leo ya kwamba maovu hayatafika kwako, watoto wako hawatafikiwa na maovu. Watu wakiharibu kwao hawatakusambazia maharibifu. Mtu akiharibu ya kwake, kwako haitakufikia. Maandiko inasema ya kwamba huyu mama alipokuona kwake mambo yameharibika, akaamua kumaliza watoto wa wengine. Na ongea na wewe siku ya leo, mtu ambaye ameharibu boma yake, yako hataharibu na maneno yake. You are unstoppable. Watoto wako hawatauliwa, kile unabeba kitafika salama, hata kama wale wengine wameasi. Mtu akiasi njia zake, achana na watu wale wengine waende. Sote tumeitwa. Wewe ukiasi, ondoka kwa barabara. Kuna watu wanatokea. Alipoona mtoto wake amekufa, akasema wengine wauawe. Naongea na wewe siku ya leo, maafa haitafika kwako, maharibifu haitafika kwako. Angalia, ni roho ambayo ni roho ya uharibifu, ambayo huyu mama anasema watoto wangu kama wanakula mogoka, wako pia wanakula, watoto wako hawataharibika kwa sababu ya maneno ya mtu. Maandiko inasema ya kwamba watoto wote waliokuwa wanazaliwa walikuwa wazaliwe watawale. Huyu mama kwa sababu ya envy, kwa sababu ya kuwa na wivu, akasema akaua mtoto wake, na alipomuua akaamini kwamba hapa hapatazalia watoto wote wa kiume wauliwe, sote twende zero, tuo zote tupoteze. Na ongea na wewe siku ya leo, yale yote yatapata watu waovu haitafika kwako. Maovu yakifika kwao, kwako haitakufikia. Maandiko yananiambia katika Romans 8:19, Warumi 8:19, maandiko inasema the anger, yani wa viumbe wanakulilia, viumbe wanalia, waone vile wana wa watu, waone vile wana wa Mungu wataweza kufunguliwa. Wana wa Mungu akitoka na nguvu, viumbe wanakulilia. Watu wa pale kwenu nyumbani wanakutegemea, wanakutazamia. Kenya inakutazamia. Kuna mama ambaye alikuwa amebarikiwa na baraka zake zilipoenda, akaamua kwako lazima kuwe na shida. Na ongea na moto siku ya leo, watu wanakungojea, mataifa yanakungojea, ile kiwango ta ile siku ambayo utakuwa serious na maisha. Kuna watu pale kwenu nyumbani watapona, watafunguliwa wakati wewe utafunguliwa. Maandiko inasema Isaya 54:17, hakuna silaha itatengenezwa juu yako na ifanikiwe, na kila ulimi utakapoinuka, wewe ndiye utalaani, wewe ndiye utahukumu, sio Mungu atahukumu. You are the one to curse, to condemn that tongue. Huyu mama amefiwa na mtoto wake, na akasema wengine lazima wafiwe. Wale ambao watu ambao wanaona maovu kwao na wanatarajia kwako pia, hiyo maovu ikue kwako, haitakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Unajua kuna watu ambao kwa sababu wako kwa shida wanategemea watu wengine pia wakuwe ndani ya shida. Hautanisambazia shida, my brother, I'm exempted. Huyu mama amefiwa na mtoto wake na akaamua watoto wote wa kiume capable, all the young boys capable, careers of destiny, wote wamalizwe.
Mtu anaona kwake mambo yameharibika, wanaona. Siku ile niliingia Mombasa, nikaenda nyumbani, nikafika mara ya kwanza for me to be in Mombasa and to go home. Nilifika bara, mama moja akasema ajui niko na pesa ama sina pesa. Akaambia mama mwenzake, yeye ako na kijana mmoja na ni mlevi. Akasema mimi ndiye nilizaa namna gani?
Alikuwa ananiroga mimi. Hiyo swali akiongea alikuwa ananiroga, akijiuliza yeye ndiye alizaa namna gani? Maana huyu mamangu amezaa kijana, ameenda Mombasa, walisema kwetu hakutaonekana kitu kizuri kwa sababu kwao pia giza limetawala, kwetu giza itatawala kama kwao. Lakini nilipoingia Mombasa na nikaenda nyumbani mara ya kwanza, huyo mama akauliza yeye amezaa namna gani? Hayo maneno niliyoyapata sikutafuta chai nikunywe nikarelax. Niliingia wote ya mara moja, nikaanza kutuma mishale kama Trump, nikaanza kupiga marisasi.
Muda kidogo yule mama akatolewa mbio na bwana yake. Sasa hii tunaongea hata leo ako kwao kule amezaliwa. Naona anacheza na moto mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo alikuwa na miaka yuko kwao. Bwana asifiwe. Yaani mtu anaona watoto wako wanabarikiwa, wameenda wamepata pesa, anaanza kuuliza kwani sisi tulizaaje? Sisi kwani hatukuzaa kama yeye? Waambie tulizaa sote pamoja,
lakini kama wewe umefiwa, mimi sijafiwa, watoto wangu watabarikiwa.
Yaani kuna watu ambao kwa sababu wao wako kwa giza, wanataka nyote mukae kwa giza. My friend,
jitoe kwa giza hilo, jitoe kwa hiyo yoka, jitoe kwa hiyo nira ya kwamba giza, hata kama wako kwa giza, wewe hautatembea kwa giza. You are exempted from failure. Hata kama pale kwenu nyumbani watu hawafanikiwi, wewe utafanikiwa.
Shida ya wokovu ni kujiweka katika laini moja ya watu. Unasemanga pale kwetu nyumbani lazima msichana ajifungue apate mtoto mmoja ndio apate kuolewa. Sema this is wrong number. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwetu watu hawabarikiwi, na kwa sababu mimi nitanunua gari. Sunday jioni alikuwa anatufundisha watu wanaweza wakakwambia mambo wakakushauri na ukaona kama wanaongea ukweli, lakini ukiingia katika realm of the spirit wanaongea urongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia inakuwa controlled. Maandiko Romans 8:19 inasema viumbe wanangojea waone wana, the sons of God, waone sisi wale watu umeokoka. Pale kwenu watu wanakufa, pale kwenu hakuna kitu kinaendelea, pale kwenu mambo imeharibika. Nani ataikomboa ile familia? Soma Romans 8:19. Wanangojea wewe uokoke, wanangojea wewe umean business, wanangojea uamue leo
useme kwetu hakujaingia moto, hakujaonekana mwangaza, kupitia mimi mwangaza itaonekana.
Kwenu watu wanakufa kila mwaka, na usipoingia katika ibada hata mwaka huu utazikwa ama next year you will be buried. But good news ni ya kwamba
you can stop them before they stop you.
Huyu mama mtoto wake akafa na akadhania wale wengine lazima walie. Yaani mtu ana pesa na ana expect wengine wasiwe na pesa.
That is not the way. Kama wewe hujabarikiwa, wale wengine wanabarikiwa. Kama wewe utaendelea, wale wengine wanaendelea. Wapendwa, there is a God in heaven.
Wewe huwezi niambia mtoto mdogo ametoa pesa zake 1 2 3 4 5 25,000 akazinunua spika kama hii.
Wakati naongea sauti iko sawa, uniambia unaweza ukamoroga akarogeka, uniambia unaweza ukaenda chini, unaweza ukajifananisha naye. Akamtokea ya kwamba kuna watu ambao wamewekwa watabarikiwa, hata walaani laana haiwezi kawapata.
Haleluya. Kila Sunday hapa tunatoa pesa ndiyo tuweze kufanya mambo fulani kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu watabarikiwa na wengine watabaki tu pale. Bwana asifiwe.
Kuna kitu Pastor Wina amenguza na nikajua na nikawa nimekaa nikajiambia, na ni kweli hiyo kwa Bible sijawahi ona. Yaani kwa Biblia yote nimeisoma mara kadhaa, Genesis to Revelation. Hakuna mahali pameandikwa kuna mtu ataenda kuzimu ama atachomwa na moto kwa sababu hakutoa kwa kanisa. Hakuna. Soma hiyo Bible. Hata kama hutoi sadaka, tunanunua rangi, ununui rangi, unaweza ukaenda mbinguni. Hiyo haiwezi ikakuzuia entering heaven, lakini nayo hapa duniani utajuta kwa nini ukazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu ametupatia njia kama hizi ili tuweze, it is a way of survival. If they are laws, ni sheria za kupata kupokea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho ni Monday. Huwezi kwenda kufunga foleni pale Equity Bank, pale KCB, pale Cooperative, ati unataka ku withdraw pesa ambazo hauna bank account there. Utakuwa arrested, utashikwa. Maybe ukuwe na imani kama leo, ukuwe na imani kesho unachukua Bible na kitambulisho, simu yako na kitambulisho na unaenda bank, unafunga foleni. Watu wakifikiwa toka mbio, nenda nyumbani waambie sina kitambulisho. Hiyo ni imani ya kupata kufungua account. Lakini imani ati unaenda unasimama kwa kaunta unang'ang'ana, nimeko na pesa, nataka kutawekwa ndani. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo tuko na watu ndani ya Kristo, ndani ya kanisa, wanataka ku withdraw blessings, baraka kwa bank account ya Mungu. It is impossible, my brother. Bwana asifiwe sana. Sunday nikakwambia utalaani na laana isiyo na sababu haipati mtu, my brother. Ukiniangalia unaona niko na pesa. Wednesday ama Tuesday unipigie simu, "Pastor, watoto wangu wamelala njaa, can you send me 500?" Nikwambia I'm sorry, sina pesa. Useme hiyo kanisa kuanzia leo sitakuwa nakuja, hawana upendo, hawana umoja. Kama watoto wangu wanaweza wakalala. Mimi kama sikuwa na pesa, ndugu yangu, ukilaani, laana hiyo haitanipata. Bwana asifiwe. Ama mtu akwambie nipe pesa, usimdanganye ati huna pesa. Mwambie kama hutaki kumsaidia, usimwambie unajua ni kubaya, usimpe andiki mingi. Mwambie pesa niko nazo, na unaona kuanzia kesho Monday kuna programs siko budgeted, kuna mambo nataka kupanga. Maana ukimdanganya ati unajua hata mimi sina, unaona vile kuko, huu nani anaweza kuwa na 5,000, 1,000 kwa nyumba? Ndio sasa kesho yake hutakuwa na shilingi kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakisema ati siku hizi una maringo kwa sababu uko na pesa, wacha waseme. Angalia mtoto wake alikufa na akasema lazima mtu alie. Hiyo kitu inakubabaisha, haitanibabaisha. Hizo shida uko nazo hazitanipata. Stop them before they stop you, my brother. Unao, mimi najuanga language moja ya mambo ya kiroho, wazuie kabla hawaja kuzuia. Kuna vikao unaweza ukakaa zikakuharibia imani. Kuna watu unaweza ukaambatana na wao wakakuharibia imani. Kuna pia makanisa unaweza ukaenda yakapotosha imani yako. Mimi sahii kuna makanisa ninaweza nikaenda ama nikaalikwa, nikasikia vile wanaongea, nikashika Bible yangu na nikaenda nyumbani. Kwa sababu gani? Ile umri niko nayo na mambo ya kiroho, siko tayari kudanganywa na mtu, siko tayari mtu anidanganye. Mimi kuna kitu kimoja nilijiambia about spiritual matters, mambo ya kiroho yote sitauliza mtu mshauri. Tukipaka rangi tutaulizana ushauri, tununue spika ya aina gani, tutoe pesa kama ngapi. Lakini tunapoingia katika anga za kiroho, usiulize mtu ushauri, wewe pambana nao. Kutoka siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hii Kenya kusafari, lazima ukuwe na nguvu, lazima ukuwe na nguvu za Roho Mtakatifu, my brother. Hii dunia imejawa na watu waovu. Hii dunia iko na maovu, my brother. Huyu mama mtoto wake amekufa na anadhania wengine lazima watalia. Mtu analia kwa sababu ako na watoto wa shida na anasema mimi nilizaa namna gani? Wengine watasikizia na kuambia kwa jina la Yesu, ikiwa nasimama kwa madhabahu haya,
hakuna roho itatuma kwako, hakuna kitu atakusambazia wewe na familia yako, mtakuwa mumehifadhiwa kwa jina la Yesu.
Analia kwa sababu kwake kuna shida, anataka wengine wakuwe na shida, kwa sababu watu wengine wanalia, anataka wengine walie, kwa sababu anataka vile watu, vile njia walipitia wao wabarikiwe.
Ndio wanataka wapitie. I tell you my brother, kila mtu ako na njia zake za kubarikiwa. Haleluya. Sasa nilikufundisha nikakupea ushuhuda moja. Pastor anakuja kanisani na mke wake na gari, anashuka anafungulia mke wake mlango ya gari na wanashuka wanaenda kanisani. Sasa wale wamama wa yule pastor, mapasta wenzake wakamshtaki kwa pastor, wakamwambia, wakaenda wakawatetesha wazee wao kwa sababu wao hawafunguliwi mlango. Hawakujua ya kwamba gari ya yule pastor ilikuwa mbaya. Wakati kesi imeitwa, pastor akasema, apology my brother, apologies watu wa Mungu, hii gari yangu iko na mkosi ni mbaya mlango, si ati ni mapenzi. It's not about love. Bwana asifiwe. Unaona hii nguo yangu na ya mama tunafanana. Unaweza ukainga but you don't know the meaning of it my brother. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nimenyoa hivi, don't copy. Bwana asifiwe. Kuna mambo don't try to copy my brother. Hallelujah. Kile kitu nataka nikwambie leo, huyu mama amefiwa na mtoto wake na akatoa oda watoto wote wa kiume wauliwe my brother. Kile kitu mtu fulani alipitia, don't sit down, usikae chini na uanze kujifariji na uanze kushauriwa ya kwamba anything can happen to you. Siku moja nilikuwa natembea nikakutana na watu wa kule kwetu Kisii. Tuna mimi ni mweusi kama Mkisii. Tukawa tunatembea, akaniambia na wewe Mkisii una jamaa gani ya mazishi Mombasa? Nikamuuliza kwani kuna Mkisii amekufa kule kwetu? Akaniambia unajua ukiwa Mombasa chochote chaweza tokea, tafuta Wakisii wa area ya kwenu kuingie ndani. Nikamwambia kama kuna mtu amekufa nitachanga pesa, lakini kujitayarisha vile nitazikwa, that is none of my business. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa alitoka pale amekasirika. Niambia ukae ukijua kwamba anything can happen. Chochote kikitokea niko mikononi mwa Bwana my brother. Sinaweza siku hata Shakahola. Bwana asifiwe. Shakahola kuna makaburi mengi sana. Usiogope, unaweza zikwa huko. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe ingia welfare ya kule kwenu kama Jaluo, wewe tafuta Wajaluo muingie, Mbaluya ingia, Wakamba ingia. Maana Wakamba sana mnapenda jia. Ingia ndani. Wewe tafuta, maana anything can happen kama una hizo stamina za kuongelea baharini. Bwana asifiwe sana. Na unajua tukiongea hivi hatuna shaa. Mimi sina shaa, kichwa ikanipata Makadara, hata kichwa Makadara wamesema mpaka ukuwe na shaa. Sasa hivi unadhani mimi nikiumwa na kichwa niende Makadara nitafanyaje? Si lazima niombe sana. My brother, lazima niombe day and night because I don't have shaa. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe mtu ambaye uko kanisani you are not serious. Sasa kama serikali yenyewe iko serious na wewe, Makadara mpaka ukue kwa system, you cannot help yourself katika ulimwengu wa kiroho. Na wewe pia be serious. Watu wasikuje wakatransfer machungu katika anga zako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema Mombasa biashara haziwezi kaendelea. Kuna mambo ya watu usije ukasikiza, kwa sababu watatransfer, watakuuzia uoga. Sasa tunaelekea 2027, ni 27 ama ni 37? Bwana asifiwe. Na watu wameanza kujiandaa. Umeona vile Ruto anatusi watu. Umeona Gachagua vile wanatusiana. Unaona vile walimtusi Kalonzo. Vile walimtusi Wetangula. Ni Wamalwa, Wamalwa. Sasa watu wameanza kujiandaa, naona hiyo kura itakuwa tano. Mimi nategea tu kabla mwezi moja nitamwambia bwanangu nipe pesa mitungi. Hiyo siku utaona magari yamejaa vipi. Watu wanaogopa kupigwa risasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko inasema ya kwamba katika Zaburi ya 91, anayekaa mahali pa siri pa Bwana, Bwana atamfunika na mabawa yake. Watu wasikuuzie uoga, usiuziwe uoga na watu. Kama wako na uoga, wasikuuzie uoga. Usikubali kuuziwa uoga. Bwana asifiwe. Wewe ni kijana unataka kuoa, usiambiwe na mtu lazima ukuwe na bank account, lazima ukuwe na pesa. My brother, mimi ile mwaka nilioa, hiyo siku nikaoa, sikuwa na unga. Hakukuwa na simu ati ningekuwa na M-Pesa. Wala ninyi vijana siku hizi mko na M-Shwari, unaweza pia ukapewa na nyota na ukafuliza. Miaka yetu hakukuwa na M-Pesa na simu.
Unajua sasa unaweza ukakopa, ukapigia Ruto akakupea pesa. Nilikuwa nimekauka, hata singejua kesho tutakula nini. Na mpaka leo tunakula tunakunywa. Unaona huyu mama amekula ama hamjakula? Siletee shida wewe kisirani. Bwana asifiwe sana. Sasa kijana unaambiwa, kijana usipo, kitu ya kwanza fungua akaunti ikuwe na pesa, isome pesa fulani. Sijui kitu ya kwanza fanya shopping fulani ndio uoe. My brother, wasikuusie uoga. Usiusie uoga. Unaolewa mahali dada, watu wanakuambia hapa watu hawakaangi.
Wasiusie uoga. Waambie kama hapakaliki hapa, I will be the first woman, mwanamke wa kwanza kukaa na kugeuza hii boma kwa jina la Yesu.
Ubaya wa wokovu unatembeanga mnauziangwa uoga na watu, unauziwa uoga. Mimi you cannot sell fear to me, hata kama ni pesa ngapi siwezi nunua. Hata nikiwa na pesa siwezi nunua uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza Daudi yako hapa. Hii kanisa wakati tuliingia aliletwa na dadake akakuja, tukakuwa sijui watu watatu wake 1 2 3 4, watu wanne. Na kanisa tunalipa 8,000. Na washirika hakuna 4K. 8,000 tunatoa, 8,000 nilikuwa nalipa hiyo pesa yote 8,000 natoa. Na washirika ni watatu, wengine watu tuseme wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daudi, kama unakumbuka, tulikuwa tunakuja ibada, kila mtu kuna watu walikuwa wanatembelea kwa wanatuambia, wapendwa, kuanzia leo nitakuwa mshirika wenu. Akienda tulikuwa tunawaona, alikuwa anaenda kabisa. Hata hatungetangaza kila Sunday tunatoa, tulikuwa tunashikilia mikono hivi. Tutangazie watoe wasikuje Sunday. Bwana asifiwe sana. Tumetoka mbali my brother, hatukukubali kuuziwa uoga,
na mpaka leo hatutauziwa uoga.
Sikubali mtu akuuzie uoga. Hata watu wanakuambia sijui utakufa, sijui utafanya nini. Ndugu yangu, ingia katika ulimwengu wa kuriski. Nilikwambia kama una nyumba kule bara hujajenga, walala kwa mamako, kwa babako, hiyo roho ikuachilie
kwa jina la Yesu. Safiri, nenda bara, mwambie baba yako, baba, nataka nionyeshe mahali nitajenga. Ita mafundi wapime, wakishapima simama pale, omba, rudi Mombasa. Wakianza kuroga, wewe umeanza maombi, rudi hapa, kaa kwa imani,
utaanza kujenga my brother. Siku ambayo nilikuwa najenga kule bara, maana kwetu hakujawahi jengwa. Kwetu nyumba za kwetu zilikuwa zinakaa hivi, ni kama wenyewe walienda Kisumu. Najua kule Kisii kwa hatari sana. Mimi hata sitaki utembelee huko, sitaki utembelee. Ati pastor tuende kwenu utarogwa. Ubaya. Wakati nilienda huko nikapima sijui 1 by 10, nilipopima nikajenga nyumba ya marumu nyingi na ikafika kiwango ni kama inanilemea. Kijana mmoja akatoka akasema, huu kijana si angejenga hata rumu mbili. Kwa nini alianzisha kitu hawezi maliza? Yesu asifiwe sana.
Athalia alipokufiwa na mtoto wake alidhani wale wengine watafiwa na watoto wao. Hata kama umefiwa, sisi hatujafiwa. Tulianzisha kazi njema ndani yangu, atakuja kukamilisha.
Watu wanauziwa uoga wa Kristo, wanauziwa uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuuziwa uoga. Athalia mtoto wake amekufa na akaanza kuuzia watu uoga.
Mtoto mmoja anaitwa Joas akachukuliwa akafichwa. Na kuombea siku ya leo, hata kama kwenu watu wanakufa, watu hawaolewi, watu hawaendelei, wewe utaendelea, utatoka salama. Bwana atabariki maisha yako.
Wengine wakiharibiwa hautaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakipotea hautapotea. Nakumbuka tulikuwa tunakondisha vyombo kila Sunday, nilikuwa mimi mwenyewe naitoa hiyo pesa 1000 kila ibada. Kama hii ilikuwa ni 1000, speaker moja na kamixer ya redio na microphone moja kila Sunday, every Sunday. Kama tunataka Jumatano 1000 yako, tunataka crusade siku tatu 3000. Bwana asifiwe. Na mimi sasa nimefika mahali mshirika anatuma 25,000 my brother. Si nilipanda mbegu my brother. Bwana Yesu asifiwe sana. You have to plant. Kwa hivyo nakwambia kwamba watu wasikuuzie uoga. Kama kwao wanalia, kwako hakutakuwa na kilio kwa jina la Yesu. Watu wanataka yale mambo yako kwao pia ya transferiwe, yalegeshwe kwako, kwako haitafika kwa jina la Yesu.
Wasukume kabla hawaja kufikia kwa jina la Yesu. Unapotembea watu wanaongea, watu wanaongeanga. Unajua ni Ramadhani, tushukuru tu Mungu sababu Ramadhani imeisha. Nilikuwa nakutana hata na wapendwa, watu wa kanisa wameokoka. Wanasema unajua mtu wa Mungu, unajua Ramadhani ikifika biashara zinakuanga ngumu. Tunaona vile kumekauka, tunaona vile ni kumbaya. Nikamuuliza kwani umefunga kama wao? Akaniambia hapana, lakini unajua hawa watu wanajua hawa watu. Nikamuuliza kwani wewe ni nani? Si ni mtu? Si ufunge. We mtu afunge kwanzia hata kama unajua hii mnapenda kuwashambulia ati wanangeuza mchana inakuwa usiku. Ndio sikatai. Wewe leo kuanzia leo kula usiku yote, mchana usikule. Tuone kama utatoboa. Usiku mzima tukiotoka kanisani kuanzia saa 1, wewe tengeneza chakula hata kama ni sima size hii. Tengeneza kula the whole night. Mchana kaa umefunga. Alafu tafuta watu mfunge hiyo kama hii kanisa yenu ya ETG mfunge. Muone kama mta affect anga za Mombasa itakosa pesa. Wale watu wanafunga hiyo mnashambulia, oh wanangeuza ni walafi, wanafunga si amefunga tu saa 11. Lakini hata hiyo wanafunga hiyo bado wanashika anga inashikwa. Wakristo pia wanakuwa affected hapo ndani. Wanasema unajua pastor, Sunday tusitoe, unajua Ramadhani ikiingia. Yaani niliona mtu ameokoka na nilishtua. Nikamwambia shut up your mouth, usinisio uoga. Sini hata mimi nimefunga saa hii. Hiyo Ramadhani nilikuwa hata nikutana mtu ananiambia nisiongee na yeye sana, ati amefunga, namwambia hata mimi nimefunga. Nimefunga hata mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe uoga na mtu ati Ramadhani inasababisha. John alituambia shetani ashikwe atolewe, unaweza ukakuwa kile ungekuwa. Bwana Yesu, shetani leo atolewe, aende kwa Mungu aombe msamaha, aokoke na ambatizwe na naona mbatizaji na akuwe pastor. Unaweza pata gari. Bwana Yesu asifiwe. Azalia mtoto wake amekufa na akausia wamama wengine uoga, watoto wao wakauliwa. Unajua uovu moja watu wako nao. Mtu anatakanga akiwa kwa shida, wale wengine wakuwe kwa shida. Kama unaumwa ati watu waumwe, my brother, mimi siwezi kuwa kwa shida kwa sababu wewe uko kwa shida. Siku moja tulikuwa na mama pale kwa nyumba, akapigiwa simu moja ya hatari. Mama, utanisamehe sana mtu wa Mungu. Na ile simu ilikuwa ya kutisha, chakula imeiva. Mama tukakula na mama vizuri. Tulipomaliza, mama pole, nikamuuliza mama, what is this? Akaniambia nataka nipate nguvu za kupambana baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama pole sana. Bwana asifiwe. Kuna watu huwezi hata umpigie simu na gani, huwezi muhusia uoga. Uoga you cannot. Kama chakula ilikuwa tayari atakula na atamaliza. Akimaliza ataanza kufikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unasema pastor, hiyo tumbo ni kama iko na maji ndani. Hata kuna mtu anakudai 10,000 na hutaki kukula. Kenya ndaiwa na Mchina sijui bilioni ngapi. Na Ruto anakula, acha kwa ndanganya anakonda, Ruto hajakonda. Na watu wanakula na inaibiwa Kenya na inadaiwa. Bwana asifiwe. Wewe usio uoga na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anakutishia kitu kidogo. Kama ulikuwa hauko fasti, waambie walete chakula. Wewe rarua, pasua mapepo, pinga yale mashetani. Usisio uoga na mtu, my brother. Usisio uoga na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama mchafu muovu akasema, mimi ndiye niliyezaa namna gani? Ati watoto wako wote wako na pesa, watoto wako wote, wasichana yako wameolewa, wangu hawaoleangi, wanaenda wakirudi. Wewe mimi kwani ni saa namna gani? Nakwambia tulizaa sote pamoja, hicho kitu kiko kwako, hautanisukumia katika jina la Yesu Kristo. Hautasukumiwa maovu, hautasukumiwa magonjwa, hizo shida hautasukumiwa katika jina la Yesu Kristo. Kama watu wako hawakusoma, wewe soma, usilinganishe na wao. Useme hata kama nitasoma, nitasoma niende wapi? Mamangu hakusoma, babangu hakusoma, hata babangu hajui kuandika, ndugu yangu wa kwanza hata hajui kusaini, hajui kuandika, mimi nasoma kama nani? Soma kama wewe, my brother. Bwana asifiwe. Yaliyowapata wengine haitanipata. Kuna miaka nilianza hii huduma, nikaanza na nikakuwa sina hata barua ya kanisa. Pastor mmoja akanipigia simu Nairobi, akitaka niingie ministry yake, nikamwambia Akaniambia unajua utashikwa, ni wa nyumbani. Na ukishikwa usinipigie simu. Nikamwambia hata sikupigii simu. Nikishikwa nitauzia jela. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na nikakaa kwa hii ministry bila pasta yoyote, bila kuandikiwa barua na mtu. Watu wakawa wananitisha, wananiambia ati nitashikwa. Nikawaambia sinishikwe. Paulo na Petro walishikwa kwa sababu ya kuhubiri. Hautakuwa mtu wa kwanza kushikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia ukitaka kufaulu usiusiwe uoga na watu. Bwana asifiwe. Muulize yule kijana bwana harusi wetu wa latest, vile alitishiwa na watu na vile alimaliza na harusi kubwa vile ilikuwa. Lakini ukimaliza ibada kaa naye, mwambie niandikie ile mautishio vile watu walikuhusia uoga, andika uoga number 1, number 2. My brother utamuuliza, oh, kwambia hiyo niliona kama takataka nikapiga mateke na nikapita nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unauziwa uoga na watu, unauziwa uoga, umeanza mambo yako na sasa unataka kukiba. Mshirika akija pale kwa meza ati tukae, ati unalia machozi. Unajua pastor, nilikuwa naanza na ni kama ninakufa pastor, ni kama sitatoboa, ni kama hii biashara nitafunga, hii ndoa sitakaa. Nitakuangalia tu na macho. Nikuuliza kwani unatakaje? Unataka kwenda chukua mizigo nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama mshirika mwingine alikuja akaniambia, pastor tumekosana na bwanangu, sitawahi mrudia kuanzia leo, yule ni shetani ananipiga na leo nimekataa simu zake hata nimemblock. Kwani nilimaliza wiki moja? Si walitoana wapi wakarudiana? Hata wakirudiana hawakuniambia. Mpaka leo sijaambiwa kama wako pamoja, hawakuniambia. Na mimi nakaa tu nangojea waniambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuuziwa uoga na mtu. Hadhalia mama huyu mtoto wake amekufa. Na alipokufa, usiambiwe na mtu ati Mombasa kuna magonjwa, Mombasa kuna shida, Kenya ni mbaya. Hii Kenya sio mbaya my brother. Kenya hii watu wanatajirika Kenya, watu wanafaulu Kenya, watu wanaendelea. Hati watu wanakutishia maisha, hatuwezi jenga, huwezi fanya nini my brother. Unaweza ukafanikiwa watu wengine wakilia. Soma Zaburi chapter 1 verse 1 yote. Mtu aliyebarikiwa na Mungu anafananishwa na mti ambao umepandwa kando kando ya maji mengi my brother. Hakuna siku utakauka. Aidha kuna Ramadhani, hakuna Ramadhani, ule mti haukauki my brother. Hata wenyewe wakawasikia mkisema ni Ramadhani na kausha maisha, mtakosana na wale wa jamaa sana. Maana ile ni kipindi cha wanaamini, wanatoa sadaka, wanachukua maunga, michele, wanapaki magunia size hii, magunia kama elfu kadhaa, na wanatumia watu wanasaidia. Alafu Wakristo wale mmeokoka mnazunguka mkisema hii mwezi ni mbaya, ni ngumu sana, hakuna pesa, hakuna nini. Na wale wenyewe wanatoa misaada, wanasaidia watu. Ni Wakristo mnakuwa affected. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Maandiko yanatuambia wasimamishe kabla hawaja kusimamisha. Huyu mama akasema vijana wote wauawe, wale wako na capacity, wale wanakuwa, wale wako katika line ya kuwa wafalme. My brother, don't let anybody kill your dream. Usikubali mtu auwe ndoto yako. Ate wakwambia ati vitu vya ujenzi viko juu. Kuna wachawi na warogi walikuwa wanamwambia Devi ati hiyo kanisa yenu ni kidogo, hiyo kanisa yenu hiyo harusi itakuwa hiyo ilikuwa maikukua. Mbona amujibu ama nyamukuwa? Ni kama Mungu. Watu walikuwa wanatisha, hii kanisa ndogo, kanisa kana sijui kana nini, sijui kuna nini, walikuja ama hawakuja. Ndio nikakwambia hata ulaani, laana isiyo na sababu hailaani mtu. Mimi ni kisirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni kisirani sana. Watu wanakuzia uoga, wanakutishia. Kile unataka kufanya kwa roho yako, wewe anzisha. Bwana atafuata ukiwa unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, maandiko nasema na ishara na miujiza zitawafuata wale watakaoamini. Hiyo kitu unataka kufanya kifanikiwe, wewe kianzishe na uende zako. Mimi nilianza kujenga kule bara, nikaanza kujenga nyumba kubwa mpaka nikajiuliza hii nyumba nilianza ya kazi gani? Umewahi anza kufanya kitu kajiuliza kweli nilikuwa niko wapi kweli? Nimerogwa kweli? Unaanza kujiroga. Nilijiroga kweli? Nyumba ya rumu sijui ngapi, yani nyumba kutoka chini. Ningeweka kuanzia hapa na simiti, hapa niweke matope na pengine nimalizie. Singi ningefanya hivi, ningekuwa nimemaliza. Ningejenga nyumba ya room mbili ningemaliza. Mimi mwenyewe nikaanza kujiuliza, lakini nikasema shindwa wewe shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuuziwa uoga. Huyu mama anataka watu wengine wasafe, wateseke kama yeye, lakini kuna mtoto alifichwa. Utafichwa leo. Yale anapata wale wengine haitakupata kwa jina la Yesu Kristo.
Watu wanasema watu watakufa, wewe hautakufa. Watu wanasema sijui kuna magonjwa, kuna shida gani, kwa jina la Yesu hiyo haitakuwa sehemu ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Hata watu wakiongea Mombasa kuna nini? Mimi nilisikia tu juzi watu wanasema ati serikali inasema pastor ambaye hana degree, hana theology ya kupeleka wapi, ati hiyo kanisa si wakuje wafunge. Wakuje wafunge hapa. Wakuje wafunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi pastor aliyesoma nisome kitu gani? Hii kanisa kama pastor na degree, ndugu yangu, kuna mapepo haijui degree, my brother. Mapepo inajua spirit, sio barua. Bwana asifiwe. Mimi hata hiyo kitu haijawahi nishtua ati nianze kutafuta mashule. Umewahi sikia kuna shule iko mahali mapasta wanasoma nisome? Mimi hata hiyo kitu hanishtui, hainiongopeshi. Funga funga. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Ati pastor ana degree ya wesi akahubiri. Walimuua Yesu wakidhani wameshinda, kumbe ndiyo ilikuwa mwanzo injili inasonga mbele. Wanajaribu kuweka full stop katika maisha yako, kumbe Bwana aliweka koma ya kwamba hapo ndipo maisha yanaanza, hapo ndipo unaanza. Wameweka full stop, Bwana hajakubali, bado utaendelea na mbele. Athalia amefiwa na mtoto wake, anaona hiyo ndio itakuwa kwa wengine. Watu wanalia kwako hakutakuwa na kilio. Watu wakilala njaa, hautalala njaa. Wewe ongea maneno mazuri kwa maisha yako, ongea maneno mazuri kwa ndoa yako. Watu wanasema ati ndoa za siku hizi hazikai, yako itakaa kwa jina la Yesu Kristo. Sema yangu itakaa kwa jina la Yesu. Wanasema unajua vitoto visichana vya siku hizi havioleki. Ningekuwa hata sijaoa ningeoa wakati wanasema visichana violeki, nikawa kimoja na kikae. Bwana Yesu asifiwe sana. No kimoja na niingie kwa maombi nimwambie shetani hiki kinakaa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni pepo tu imeingia. Hiyo ni pepo huwa inatumwa. Na kwa sababu tusichana twa siku hizi hatukai, ukioa kamoja hakatakaa. Hakatakaa, my brother. Kwa sababu umekubali hiyo roho. Kubali, mwambie shetani ya kwamba ati akiolewa wakai, nitaoa na watakaa in the mighty name of Jesus Christ. Wapendwa, kusurvive katika mambo ya kiroho ama duniani, lazima ukuwe mtu ambaye unaongea mambo fulani katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikawaambia, nikawatolea ushuhuda, nikawaambia kuna wazee wa kishetani wanatafuta njia ya kutolea.